Wanafunzi wa shule ya msingi ya Gituamba baada ya mbunge wa eneo hilo ambaye ni Karauri kuwapa ambaye ni bunge la Kasarani baada ya kupokea madarasa mawili ya ziada yatakayowapiga jeki katika masomo yao. Akizindua madarasa ya hayo rasmi, mbunge wa Kasarani Ronald Karauri amesema kuwa madarasa hayo yatasaidia kupunguza msongamano uliokuwa ukishuhudiwa kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi katika shule hiyo ikilinganishwa na miundombinu iliyopo. Ujenzi wa madarasa hayo uligharimu shilingi milioni 8. Shule hiyo aidha inashuhudia uhaba wa maji, swala ambalo Karauri ameahidi kushughulikia. Wakati huo huo, mbunge huyo wa Kasarani alizindua wakfu wa Captain Ronald Karauri.
Was opening two classrooms. We had an issue specific to this school where the school population is extremely high, and we were waiting for the CDF funds, but I decided to build the classrooms as we wait for the CDF to complete the project. The congestion is at such a level, the recommendation is one teacher for every 50 students. We had gotten to a point where in every classroom we are approaching close to 200 students. And it's a common problem actually in Nairobi schools.
Tukiondoka.